Kumbe katika maisha haya ya kimwili, kama tunaongezeka, leo nilikuwa na miaka 2, kesho nikawa na miaka 3, hata kwenye maisha ya rohoni pia tunatakiwa tuongezeke. Bwana asifiwe sana. Anasema hatimaye mzidi, mzidi, mzidi. Kiwango ulichonacho hakitoshi. Bado Mungu anakuambia hata kesho bado unahitajika kuzidi kuwa hodari. Nataka nizungumzie hizi roho. Unajua ulimwengu huu tulionao, kuna ulimwengu mwingine pia ambao tunao. Nao ni ulimwengu usioonekana. Na huu ulimwengu usioonekana unasababisha matokeo yaonekane kwenye ulimwengu huu tulionao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa kitu nasema? Ulimwengu wa roho ni kitu ambacho ni halisia. Yaani ulimwengu wa roho ni kitu ambacho ni halisia. Na hiki kitu kinafanya kazi kwenye maisha yetu. Na hiki kitu kinatenda kazi siku zote. Kwa sababu ni ulimwengu ambao ni halisi. Yaani kabla haujaumbwa, kabla haujatokeza, maana yake kulikuwa na uhalisia wa kitu kabla hakijawekwa hapa. Matokeo ya kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa mtu ni ulimwengu wa roho. Matokeo ya mimi kufanikiwa au mimi nisifanikiwe ni ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mmoja niliamka, nililala, wakati nimelala nikaota kama nina maumivu sana. Sasa nimeamka kwenye mguu. Nimeamka asubuhi naona mguu una maumivu. Lakini I was in dream. Nilikuwa naota tu kama kuna kitu kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kuna kitu halisia kinaendelea. Kuna siku moja nilikuwa na, wakati niko Mwanza, nilienda kuomba mahali. Sasa wakati nimeomba nilikuwa kwenye kamlima fulani hivi. Wakati nimeomba nilipitiwa usingizi. Ilikuwa tu ni karibu na nyumbani. Nikapitiwa na usingizi. Nikaota kuna watu wananifukuza. Mtu mrefu sana ananifukuza na ananikimbiza kweli. Kila nikitaka kumzidi kwamba nakimbia nipige mbio, nashangaa kama sina nguvu za kukimbia zaidi kumzidi, ananisogelea zaidi. Alafu yule mtu ni mrefu, kila nikijaribu siwezi. Unajua aliponikaribia nishike, nilitokea kama nina mbawa fulani hivi nikapaa. Alafu nikaenda kuwa nasimama kwenye miti, akisogea karibu, maana alikuwa ni mrefu, akisogea karibu na paa, nenda kusimama kwenye miti. Niliamka, huo huo mlima kulikuwa na bundi mkubwa anapiga kelele. Sasa kumbe nyumbani pale wamevamiwa na wachawi bwana. Kumbe kuna mtu mwingine naye anaota ndoto ametekwa pale nyumbani. Uhalisia. Sasa kwa sababu tulikuwa tunakaa kwenye kota za serikali, walikuwa wafanyakazi wengi, watatu hivi. Sasa nyumba ya mfanyakazi mmoja alitoka nje kama nenda kujisaidia, ametoka tu hivi kwenye mlango wa mwingine akaona kuna mtu amekaa ana nguo nyeusi.
Usiku. Amemwona pale hivi. Yaani ilikuwa kama kitu ambacho kimepita ghafla. Akamwona amekaa kwenye jiwe jingine. Wakati tunaelezana asubuhi maajabu haya, ndio nikawa na meditate wakati nilichokuwa nakiona. Na kuna mwingine naye anasimulia ile ndoto aliyokuwa naota, na huyu naye anaeleza kile amekiona kwa macho yake, wala kuamini. Sasa kuna uhalisia wa maisha haya. Ndio maana tunapoishi kwenye maisha haya tunaongozwa na maisha ya ulimwengu wa roho. Ukitaka kufanikiwa ni lazima ujue kufahamu zaidi ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka nikuonyeshe vizuri. Sasa unaweza ukaota ndoto tu ya kawaida. Kwa hiyo ni ndoto, lakini kumbe ni taarifa. Unajua ndoto huwa zinakuja kwa aina tatu. Ndoto inaweza ikaja kwa sababu ya taarifa, lakini pia ndoto inaweza ikaja kwa sababu umechoka tu ukarelax ukalala. Lakini asilimia kubwa nyingi ya ndoto tunazozipata huwa ni taarifa au ni maono. Nataka nizungumzie kitu nielewe. Uhalisia wa maisha yako leo hii hauanzi hivi hivi, kuna mahali unaanzia. Ndio maana tunamuomba Mungu tusiyemuona. Wangapi walishawahi kumuona Mungu? Tunamuomba Mungu tusiyemuona. Ukijua kama kuna Mungu usiyemuona, kuna shetani pia usiyemuona. Halo. Bwana asifiwe sana. Ngoja tu, ngoja nisogee vizuri. Sasa hivyo matokeo ya mtu kufanikiwa kama nilivyosema au kutokufanikiwa inategemeana sana na ulimwengu wa roho. Hatima yako au hatima yangu inategemea sana na ulimwengu wa roho. Roho ya kwanza ambayo nataka tuiangalie ni roho ya Farao. Roho ya Farao. The spirit of Pharaoh. Nataka tuiangalie roho ya Farao. Roho ya Farao inawazuia watu wasiongezeke. Inawazuia katika mambo mawili. Jambo la kwanza, roho ya Farao inawazuia watu wasiongezeke. Lakini jambo la pili, roho ya Farao inawazuia watu kutoka. Kumbuka mambo mawili. Roho ya Farao inawazuia watu kutokuongezeka na inazuia watu wasitoke kwenye hatua moja waende hatua nyingine ya kimaisha. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza. Naomba mtu mmoja anisomee haraka haraka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza, ule mstari wa 8. Utakimbia kidogo mpaka nitakapokuambia uishie. Lakini kama tunasoma utasoma mpaka 22. Kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8. Maandiko yanasema,
Basi akainuka mfalme mpya kutawala,
akainuka mfalme mpya kutawala
asiyemjua Yusufu.
asiyemjua Yusufu,
Akawaambia watu wake,
akawaambia watu wake,
angalieni watu wa wana wa Israeli
angalieni Israeli ndiyo ni wengi,
ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
halafu wana nguvu kuliko sisi,
Haya na tuwatendee kwa akili,
na tuwatende kwa akili,
wasije wakaongezeka.
wasije, chukua hilo neno, wasije wakaongezeka. Na tuwatende kwa akili, halafu wasije wakaongezeka. Wangapi wananielewa kitu nasema? Roho ya Farao, mfalme akasema tuwatende kwa akili hawa watu wasiongezeke. Anaendelea anasemaje?
Sema hivi,
Ndio.
Wasije wakaongezeka.
Ndio.
Tena ikitokea
Tena ikitokea vita,
wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
ndio.
Basi wakaweka wasimamizi juu yao
Wakaweka wasimamizi juu yao,
wawatese kwa mizigo yao.
wawatese kwa mizigo yao.
Nao wakamjengea Farao
Nao wakamjengea Farao
miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi.
miji ya kuwekea akiba. Ndio.
Lakini kwa kadri ya walivyowatesa
Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa
ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
ndivyo walivyoongezeka na kuzidi.
Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Nao wakachukiwa kwa saa ya wana wa Israeli.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali,
Wamisri wakawatumikisha Israeli,
wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa
wakafanya maisha yao kuwa uchungu.
kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba.
Ndio, asante, ishia tu hapo. Ishia tu hapo, taruka mstari mwingine. Kuongezeka. Unajua kuna vitu vingi sana tunafanya saa nyingine, lakini ukipima mahesabu wala hakuna maongezeko. Saa nyingine tunafanya biashara, tunafanya utumishi, tunafanya kazi, lakini hatuoni maongezeko kwenye maisha yetu. Kuna roho inazuia tusiongezeke hatua. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unafanya kazi kwa bidii, unatamani mwaka ungeenda hatua fulani, lakini kuna roho inazuia. Shetani hakunyang'anyi kufanya kazi, na wala anaweza asikunyang'anye fursa, lakini akazuia kutokuongezeka. Bwana apewe sifa. Hebu shika kifuani, sema Bwana Yesu, ninaomba roho ya kuongezeka. Nahitaji kuongezeka. Unafanya biashara kila siku, mtaji wako ni ule ule, hauongezeki. Hata ukiomba huoni maongezeko yoyote. Akawazuia wasiongezeke. Na vitu vingi tumezuiwa tusiongezeke. Unatamani uende hatua fulani kimaisha. Ngoja nikwambie, nimekwambia hivi, kuna wakati shetani anaweza asikuzuilie fursa. Fursa ukazipata, lakini akazuia maongezeko. Siongezeke. Haleluya. Walio wanasemaje Bwana? Simia Mungu anaambia sasa ni muongezeke. Kuna wakati sio productivity tu ile. Kuna product nyingine inatakiwa iwe production kwenye maisha yako. Production ni chochote unachokifanya. Kama ni utumishi ninafanya, je, nimeongezeka? Kama ni chochote nafanya, je, nimeongezeka? Nikiona siongezeki. Kuna wakati usipunguko pale pale, hauoni kama kuna kwenda mbele, hauoni kama kuna uko pale pale. Ndio hapo watu wanaanza kuchanganyikiwaga, kwa sababu hawaoni kama kuna kwenda mbele, wamestagnate, wamebaki pale pale. Roho ya Farao. Bwana asifiwe sana. Roho ya Farao kuongezeka. Lakini pia kitu kingine shetani anachokifanya, roho hii ya Farao inazuia mtu kutoka, inazuia watu kutoka, toka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, na kuzuia. Naona kabisa hapa ningelifanya, mbona ningelitoka? Naweza kabisa, mbona nimejenga nyumba? Kuna rafiki yangu mmoja anasema nimejenga nyumba mpaka imeisha, nimebakiza tu kidogo, lakini naona uzito kutoka kwenda kwenye nyumba yangu. Kila akifika pale anapachukia. Akasema ulipita karibia mwaka saa nyingine nikaacha kwenda. Kitu gani? Amezuiwa Asitoke. Kitabu kile cha Kutoka sura ile. Hiyo Kutoka sura ile ya 5. Kutoka sura ya 5. Kutoka sura ya 5. Mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao,
Baadaye Musa na Haruni wakamwambia Farao, wakasema,
wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende
Mungu wa Israeli anasema hivi, wape watu wangu ruhusa waende
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
ili wanifanyie sikukuu jangwani.
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti
Farao akasema, Bwana ni nani nisikilize sauti yake na kuwapa hizo ruhusa waende zao?
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli.
Mimi simjui Bwana na wala siwapi Israeli ruhusa waende zao. Maandiko yanasema ile sura ya kwanza, walipowazuia kuongezeka, maandiko yanasema kadiri walivyozuia wale watu wakaongezeka zaidi. Umesoma hapo? Si tumesoma hapo? Kadiri walivyowazuia ndivyo watu wakaendelea kuongezeka zaidi. Ngoja nikwambie, shetani anaweza akuzuia, akakuzuia usiongezeke. Akiona unaongezeka, anataka kuzuia usitoke. Glory to God. Farao alipoona watu siwezi kuwazuia, lakini akasema sitawaruhusu watoke hapa waende kwao. Sasa ingine tunazuiliwa. Kamuulize malaika. Maandiko nasema Danieli anaomba 21 days, majuma matatu, jamaa amefunga na kuomba. Maandiko nasema siku ya kwanza tu Mungu alipoona haya maombi, akamwambia Gabrieli, peleka haya maombi, haya majibu ya huyu mtu, maana naona naomba pale. Gabriel anafika, anazuiliwa. Naenda wapi mheshimiwa? Hautoki. Maandiko nasema alienda siku ya kwanza, lakini alitoka pale siku ya 24. Manake Danieli amemaliza maombi mpaka ample time ya siku tatu. Mungu anaweza akajibu maombi siku moja, lakini akarudishwa majibu yake siku za kutosha. Ngoja nikwambie, kuna watu wanazuia. Hello. Kuna mtu naongea naye sasa hivi. Farao akazuia. Akasema siwapi ruhusa na wala hawaondoki. Kuna wakati unaweza ukatamani uende kwenye masomo yako, upige hatua kubwa, uende utoke kwenye hali ya chini, uende kwenye level nyingine, lakini nashangaa Farao anazuia, hautoki. Hello. Kuna watu wanapigaga hatua sana kiuchumi, anapiga hatua sasa unakuta mpaka ananunua gari jipya, lakini baada ya mwaka hajaruhusiwa kutoka, yuko pale pale mpaka amejenga na mpaka amefanya na. Ngoja nikwambie, nimekwambia ulimwengu wa roho ni halisi. Hata kama utakataa utasemaje, lakini ninachokwambia ni kitu ambacho ni halisi. Na usipoelewa vizuri, unashangaa unaenda kama kipofu, hauelewi nini kinafanyika na nini kinaendelea, kwa sababu dira yako haiko kwenye akili yako ya kawaida. Dira yako iko kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie hivi, ukichukua asilimia kubwa ya watu wanaofanikiwa, cheki mazingira. Usiseme wanafanikiwa tu hivi hivi. Kuona mtu tajiri ukasema huyu mtu amefanikiwa, ilikuwa ni akili zake. Saa nyingine anakuja na kukuinspire, anafanya inspiration. Akamwambia unajua nilianza kuuza karanga mbili mimi. Saa hizi nimejenga nyumba, nimenunua mabasi. Mchunguze vizuri. Karanga mbili zinakufanya ununue mabasi. Kuna mahali amegusa kwenye ulimwengu wa roho. Hello. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali amegusa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kama wenzetu wanagusa kwenye ulimwengu wa roho, Sisi tunakuja tu tunaabudu Jumapili, tunaenda na tunamwomba Mungu tusaidie tutajirike, twende mbali. Na nina ndoto siku moja ya kuwa kama fulani. Kumbe wenzako wanagusa ulimwengu wa roho. Wenzetu wanagusa ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, tukitaka tuende mbali, hatua kubwa kwenye maisha haya, ni lazima tuelewe kuna ulimwengu mwingine ambao wenzetu wanaenda. Kama mtu hayuko kwa Mungu, anamwabudu Mungu, anatembea na roho Mungu kwenye ulimwengu wa roho, totally automatically yuko kwa shetani. Bwana asifiwe sana. Hajaona maofisini. Kuna wakati kuna dadangu mmoja alienda kupanga kwenye nyumba fulani hivi, akawa aendeleaje. Naona kila kitu ni mikosi. Kuna siku moja nimeingia kwenye nyumba yake, kama nilibahatika tu kuona, nikakuta kwenye zile pembe zote kuna vimisalaba vyeusi. Kila pembe, kila pembe. Nikamwambia, unajua nini? Hii kitu ndio inakukwamisha. Kuna saa ingine tunakaa kwenye nyumba ambazo hatujui walifanyeje, waliwekaje. Hatujui kuna vitu gani vilifanyika. Nikamwambia tusipoelewa ulimwengu wa roho, tunaweza kubaki kwenye mazingira yale yale. Hatusogei popote. Bwana asifiwe sana. Roho ya Farao. Sasa roho ya Farao inazuia kuongezeka au kutoka, saa ingine kwa kufanya haya mambo matatu. Jambo la kwanza, Farao anatafuta kuua maono ambayo hayajatokeza bado. Killing the premature vision. Naua maono hajazaliwa. Unajua sio watu wote wanaokufa eti ni mpango wa Mungu. Si unalijua hilo? Sio wote wanaokufa ni mpango wa Mungu. Adui anaua maono. Unajua kati ya kitu ambacho ni tajiri, kaburi ni tajiri, ardhi ni tajiri. Amebeba watu waliokuwa na maono, wanaenda na maono yao, wanakufa na maono yao. Je, nikwambie, saa nyingine ni mpango wa Mungu uende, lakini saa nyingine sio mpango wa Mungu uende. Kile kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 15 na wa 22. Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 15 na wa 22. Maandiko yanasemaje? Na utaenda Kutoka sura ya pili mstari wa 15.
Kisha mfalme wa Misri akasema
Mfalme wa Misri akasema,
na wazalisha wa Waebrania,
na wazalisha wa Kiebrania.
mmoja jina lake aliitwa Shifra
Mwingine aliitwa Shifra,
na wa pili jina lake aliitwa Pua.
mwingine akaitwa Pua.
Akasema, wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania
Akasema, wakati wanapojifungua wanawake wa Israeli
na kuwaona wako katika kuzaa,
na mnapowaona wanazaa,
ikiwa ni mtoto mwanamume
ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni,
basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke
basi ikiwa ni mtoto mwanamke ishia tu hapo.
na aishi.
Anaua maono. Kabla Musa hajatungishwa mimba, Farao ameona kuna kitu kitatokea. Haja jamaa akasema uweni wote. Manake Musa anazaliwa anajikuta au anafika kwenye kipindi ambacho wanauawa. Shetani anayaua maono, anatafuta yawe maono. Roho ya Farao anatafuta yawe maono hata kabla hatujayaona. Sema nakataa maono yangu kufa kabla hajatokea. Shetani anachokitafuta ni kuyaua yale maono kabla hajatokea. Na watu wengi leo wamekufa, wamepoteza direction ya kiroho. Saa nyingine wamefika hatua, wamekosa hatua ya kuimplement maono ya kiroho. Ni kwa sababu shetani ameondoa. Lakini pia Farao asipoua maono atayapinga maono. Farao asipoyaua maono yako atayapinga maono yako. Asipoyaua maono atayapinga maono yako.
Tumeshasoma Kutoka sura ile, sitaielezea. Sura ile ya 5 mstari wa kwanza na pili. Akishindwa kuyapinga ataachilia tabu na mahangaiko. Lengo lake ni kukuzuia usitoke wala kuongezeka. Hujawahi kuona watu akipata hela ndio matatizo yanaongezeka? Shangaa matatizo yanaongezeka. Watoto walikuwa hawaumi na shangaa naumwa. Kulikuwa hakuna hiko na shangaa kinatokea. Amepata fedha. Watu walitokea wa kumsupport, shangaa mtu walitokea watu wa kumsupport. Hata kumsupport na shangaa ghafla nakufa. Walisia. Shetani anachokileta ni mahangaiko kwako. Anahakikisha ya kwamba haufiki mahali ambako umekusudia kufika. Mahangaiko. Farao. Lakini kitu kimoja nataka nikwambie. Paulo anasema hatimaye mzidi. Sio ni kitu pekee. Niende roho nyingine. Roho ya pili ni roho ya Yezebeli. Wafalme wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa 22. Wafalme wa pili sura ya 9 22 na ile Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 20. Yezebeli ni roho ya uzinzi au uasherati au zinaa. Kitu cha pili, zinaa ya kiroho na zinaa ya kimwili. Zinaa ya kiroho na zinaa ya kimwili. Na kitu cha mwisho ni roho ya uchawi. Bwana asifiwe sana. Wangapi tuko pamoja? Roho ya uchawi. Hivi vitu nataka nivielezea kwa dakika chache, namalizia tu hapa. Dakika chache. Mwanamke, unajua saizi wamama mnaniruhusu niseme? Wamama mnaniruhusu niseme? Mtanisalimia tukimaliza ibada. Sio nzuri sana lakini maana natoa tahadhari. Mnaniruhusu niseme niache? Wamama kwanza nawauliza. Bwana asifiwe sana. Kitu moja nataka niseme. Naomba nisikize, usinikoti vibaya. Nikoti kama nilivyosema. Ikitokea kwenye familia mwenye sauti ni mama kuliko baba, ichunguze vizuri hiyo familia. Kwa mama tunakubaliana mimi? Kama nakubaliana mimi mama, nyosha mkono. Wamegoma. Ni hivi, ukikuta familia yoyote mama ndiyo mwenye sauti, ndiye anasema leo natoa hela, mwanaume amekaa pale, leo nafanya hivi, mama. Uza hiyo familia. Wewe bwana mdogo tu hujawa na familia. Kuna kitu nataka nikwambie kitu. Tazama huyu Yezebeli. Daniel kitu nasema kuna nafasi, kuna mamlaka, ni vitu tofauti. Mwanamke kuwa na pesa au kipato kikubwa kuliko mume wake sio issue. Si ndio? Si ndio? Mwanamke kuwa na madaraka makubwa zaidi ya mume wake sio issue. Lakini kwenye position ya utawala, mwanamke mamlaka ya kimungu ambayo mume amepewa akibeba, kuna shida. Roho ya uzinzi au uasherati au zinaa, Yezebeli.
Unajua leo, najua watumishi wengi wanaangushwa kwa sababu ya hilo. Wengi mosi wanaanguka. Anasemaje kwenye mstari wa 20? Hebu soma Ufunuo. Watumishi karibia wengi wanaanguka. The Spirit. Ufunuo sura ile ya pili anasemaje 20?
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20, Biblia inasema,
Maandiko anasemaje?
lakini nina neno juu yako ya kwamba wamlizia yule mwanamke
Nina neno juu yako, wamlizia mwanamke Yezebeli
yeye ajiitaye nabii
ajitae nabii
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
na kuwafundisha, alafu anawapoteza.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa
Wanazini na kula vitu vilivyotolewa nini?
sadaka kwa
Mambo mawili, kuzini na sadaka za ibada, sadaka za sanamu. Mawili. Hiyo ndio roho inatembea. Watumishi wa Mungu wengi wengi wamekufa, wamekufa rohoni, na wengine wamekufa mpaka mwilini. Anaposema ibada ya sanamu na yenyewe ni zinaa. Watu wanageuka kuzini na miungu. Muulize mtu mmoja anaitwa Sulemani. Huyu jamaa alikuwa mtu ambaye ana hekima. Maandiko anasema hakuwako na wala hajatokea na hatatokea mtu aliyekuwa na hekima kama Sulemani. Lakini angalia kitu kilichomwangusha. Hii kitu. Tunahitaji kuwa salama, unajua. Na kanisa linahitaji kuwa salama ili liende hatua na kusimama na kwenda mahali ambako tumekusudia kwenda. Tunastahili, tunahitaji tuzidi. Zinaa. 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 Hicho ndio kitu kibaya adui amekiacha. Amaliza tu sasa hivi. Kitu kingine Yezebeli amekifanya ni uchawi. Uchawi. Unajua uchawi upo. Uchawi. Mwanamke mchawi. Mpaka makanisani uchawi upo. Na hicho ndio kinaua kanisa. Kinaua makanisa. Na kinaharibu sura ya kanisa. Uchawi. Yezebeli. Unajua kwa nini Elia alikimbia? Ukisoma tumalizie ile Wafalme wa kwanza. Tumalizie hapo hapo tutakuwa naomba. Kwa nini Elia alikimbia? Wafalme ile wa kwanza 19 ule mstari wa pili hadi wa 4. Kwa nini Elia alikimbia? Kwa nini Elia alikimbia? Wafalme wa kwanza.
Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 2 hadi wa 4.
Maandiko yanasemaje?
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe
Yezebeli akampelekea Elia ujumbe, akamwambia,
kusema, miungu wanifanyia hivyo na kuzidi,
miungu wanifanyie hivyo na kuzidi,
nisipokufanya roho yako kesho
nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu,
panapo wakati huu, kama roho ya mmojawapo wa hao.
kama roho ya mojawapo ya wale manabii nilioua.
Naye alipoona hayo,
Na Elia alipoona hayo,
aliondoka akaenda
aliondoka aenda akafanyeje?
akahifadhi roho yake.
Asante. Roho ya hofu. Unajua kati ya kitu Yezebeli anatia ni hofu kwenye maisha yetu. Kuna saa hatuoni kuendelea, tumesikwa na hofu. Elia anakimbia. Elia alikuwa sio mtu wa kukimbia. Ukisoma sura ya 18 pale mwishoni, maandiko anasema aliua manabii 450 wa Baali, lakini anakuja kukimbizwa na mama. Sio kama unaelewa kitu nasema. Elia aliua manabii 450. Sura ya 18 pale tu kwa kumaliza chini yake. Sura ya 19 inaanza, Elia anamkimbia mtu mmoja. Maisha yetu yanaenda yanazuiliwa. Yezebeli na Farao. Hivyo ndio vitu vimezuia maisha yetu saa nyingine.
Hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kusimama. Kila wakati tunapigana na vita, kila wakati tunashindana na vita. Farao na Yezebeli. Simama kwa miguu yako.